Nakupenda sana sitoficha, kama kukupenda ni makosa, sijalia duniani nakupenda.
Oh.
Watakaosema na waseme, wengi haki zao na kwa macho, machozi yawatoka kila siku, sitofoka mimi kukupenda.
Ah. Ah. Ndio baby.
Watakaosema na waseme,
Ah, sasa hapo unakwenda kuja na ingia mimi hapo.
ni wewe wangu.
Ah, yo yo. Yo.
Oh, oh, nibebe nami nikuoneshe mpenzi la kukupa ili weza mimi kuachana mme wangu.
Saa ya sasa hivi wasanii wanaimba nyimbo zilikuwa story ndio nibe. Sasa wewe nakubeba mdote kwa mwili wako. Nakubeba tu nitakuchoka wewe. Sasa gonga vyombo. Oya wewe. Lete vyombo, lete.
Mimi nagonga vyombo, nagonga vyombo sana mie, umesahau we.
Nani?
Mbona hesabia nusu machupa hayaeleweki? Huyu vipi huyu?
Wewe matatizo.
Nyinyi hamna hata aibu.
Yaani tumejinyina sisi.
Licha ya kujinyea, juzi tu mmetoka kwenye ndoa yenu, leo mko hapa kilabuni mnakunywa pombe baada ya kukaa nyumbani mpate fungate yenu.
Kumbe
Wewe ukisikia wanafiki ndo sasa ndo inahusu nini?
shangaa kwa wewe mjini.
Inakuhusu nini wewe mbwa ndoa yetu?
Sawa, mimi ni mbwa na hainihusu. Mnatia aibu jamani.
Aiwa tumejinyea.
Hata kama hamjajinyea, lakini kumbukeni nyinyi ni wanandoa.
Kumbe
Sasa hivi natakiwa mkae nyumbani mpate fungate.
Awakwambia nani kama sisi tunataka kutumikia hiyo ndoa? Sisi tunataka kutumikia chibuku mnazi.
shangaa.
Mambo yawe shaka shaka tukifika tena.
Kwanza sisi tumeahirisha tule sheria ya ndoa.
Neno ndoa tu tutimize maneno ya msaafu.
Ila haipaswi katika.
Haipaswi. Wewe kwa inapaswa ungeuza pombe ungetunzia wewe si ndo muuzaji.
Mimi nauza tu kama mteja.
Kwanza mimi nakwambia kasa mimi ngoja nikwambie, sikiliza baby.
Kama mteja basi eti tukuingizie hela usiongelee maisha yako.
Mimi nasema ukweli, kama tunakwenda kwa Mungu, huyu kima anaingia mlango wa pepo.
Mimi namvuta shati na kwa
Wewe sio unavuta, mimi namng'ang'ania mguu.
unaambia Mungu haiwezekani wewe kwa tuzie pombe aingie mbinguni.
Itakuwa sio kosa lenu. Mungu awasamehe.
Mungu atusamehe, atusamehe unatuletea chupa za konyagi wakati ndani kuna mnazi.
Ah, yaani umeona wapi shetani anampa ushauri Ibilisi. Sasa wewe ukimwona wewe huyu ndio Mrs. Dudu Kia. Kwa hiyo ukimwona
Ni bibia bure.
Kwa misingi ipi labda? Yaani nikikuona tu nikupebia kwa misingi.
mimi nakuja kulipa.
Wewe si ndio memba hapa, wewe umjui.
Eh, wewe kuna tajiri hapa anaweza kuwa anakunywa bia nyingi kama mimi hapa pombe.
Mungu huyu nimemjua anaongea sana au mshai kuwa na mapenzi.
Ah, mtajua wenyewe. Mimi mandhari napata pesa sawa.
Ah, sasa wewe
Tampiga mimi huyu.
hayo maneno yako shabe.
Wewe usinijibu hivyo. Kwani anatupatia
Bwana, hamna bwana baby, hamna. Mimi huyo demu dumu kama dumu wengine.
tanuna?
Sasa baby, nakusomea sheria. Moja, mimi na wewe tumeoana, hakuna kuzaa.
Ndio, na mimi sikuzaa mimi labda napogopa kama nini kule.
Mbili, mimi na wewe tukiamka, wewe pita kushoto, mimi napita kulia, tunaonana usiku.
Sawa. Sheria nzuri maana sitopika pika.
Yeah.
Sharti la tatu.
Ndio la tatu. Nani? Yule Bakari.
Bakari
Umekutana ule umeshtuka wenyewe, umeona?
sijasuka.
Kumbe umefanyaje?
Nimeona umetaja mtu ambaye hayupo sasa hivi kwenye maisha yangu.
Ah, kumbe unajua Bakari kwa mko karibu karibu.
Wewe ndio kutekee maana?
Ah. Basi sawa. Sasa nimekuoa.
Mume wangu kabisa ndoa.
Pango wewe na Bakari utakuja kuwa.
Sipo hata naye. Mume wangu unapata pressure. Mimi nakuhisi wote muuza chang'aa.
Ai. Mimi sichukua na mimi kuchagua kwanza najua. Mtoto kama wewe. Ndio mimi naenda kajua.
Aswa toto la Kimakonde.
Sio bebe bebe tu na unaokota okota tu, unakota okota tu.
Mimi wangu nitakupenda maisha yangu yote.
Sawa.
Ndio na maisha unaoniwekeza, maisha kunywa mnazi kila siku, maisha kutokuzaa.
Eh.
Mimi nakupenda bure.
Tulela.
Ndio nataka, lakini tembea na mwanamke.
Eh.
Wa.
Sasa na hii ndoa.
Maliza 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 tuondoke nyumbani.
Wewe Inatosha bwana. Tutakunywa hata mbili. Tuondoke. Hapo. Leo vipi leo tuko vizuri.
Huku.
Ja sio bana, wewe kasi wamtaga wapi? Hapo umwambie yule Bakari nani yule mimi sipendi. Alikuwa mchezo wa kuvizaga viziaga. Sasa hivi taka ujue mke wa mtu ujue.
Yaani ndio ishakuwa mke wa mtu. Kaka na
Ona sasa.
tuondoke.
Twende.
Shikamoo baba.
Ah, bwana.
Jambo. Zima.
Na haraka.
Mnawahi?
Basi rudi kidogo hapa. Naitwa.
Nenda kujua.
Sawa. Mimi muda mfupi na yaani nimekuona nimevutiwa mbele yako ulivyo. Yaani umependeza. Uko kama malaika.
Nate.
Na maongezi.
He? Sawa. Kuniona tu na maongezi na mimi.
Eh?
Yaani kuniona tu na maongezi na mimi.
Kwa kuona ndio mwanzo wa kufahamu. Sawa. Kuona kwangu nimevutiwa na wewe.
Mvutio na mimi kivipi? Maana sikuelewi.
Nahitaji niwe
Kuwa na mimi. Kupeleka nyumbani kwenu.
eh?
Kupeleka nyumbani kwenu.
Sio kunipeka nyumbani kwangu. Nataka niwe na mahusiano na wewe ya kimahaba.
Kimahaba?
Juu ya
Ha? Wewe mzee, si mtu mzima wewe. Mambo kama unaniambia mtoto kama mimi.
sasa usikia wapi kuna mtu mbovu?
Sio kuna mtu mbovu.
Eh.
Umri wako na mambo unayo yaani unaniambia mimi, ndani hata kidogo. Si maneno unaniambia si baba yangu kabisa, unaniambia vitu kama hivyo.
Umesema si baba yako.
Umeenda vitu unavyofanya yani havipasi hata kuniambia mimi. Kwani unavyoniona mimi si mtoto wako kabisa?
Umesema si mtoto wangu. Si mwanangu. Sawa. Nisikie ambayo mimi nahitaji.
Unajua umri wako na mambo unayo yaani unaniambia mimi, ndani hata kidogo. Mimi ni mtoto wako. Tena nasema mimi ni mjukuu wako. Afu wa mwisho tena.
Kwa maana wewe ukuwa mjukuu wangu mimi matamanio sina. Na moyo, na damu, na maji, mwili unachemka.
Kuona mtamani mjukuu wako.
Sio mjukuu wangu uwe mpenzi wangu. Kwani wajukuu zangu mimi sikuwaona?
Sasa baba yangu. Mimi nitakuwaje mpenzi na wewe na kama vijana wenzangu sione mpaka nije nitembee na baba yangu. Si nitaonekana mimi sina adabu.
Mimi nishakuwa baba yako sasa hivi.
Hey, kwa umri wako na kufananisha na baba yangu.
Nimevutiwa na wewe. Moyo nao unatamani.
Moyo mtamani eh? Mimi ni mke wa mtu. Basi kamwambia mume wangu akikubali tu mimi sina hata shida.
Mpaka umwambie mumeo ishi na kwa asili.
Ah, sio siri. Kama kila kitu anamwambia sasa kumficha. Kwa hiyo kamwambia mume wangu akikubali, yani mimi nipo tayari muda wote.
Mumeo yamekujaje?
Kwa sababu ndio kila kitu kwangu.
Yaani kila ambacho wewe unakitenda yeye anataka nacho.
Ndio anakijua. Kwa hiyo kama unanihitaji mimi basi kamwambie mume wangu, bwana namtaka mke wako, nitakuwa sina tatizo.
Unatupa bahati. Unatupa fuko la pesa.
Za kwako.
Na pesa mimi ndio bosi katika huu mji. Ndio mwenyekiti wako.
Kwa baba kama wewe, babangu mzazi.
Mimi baba kwa mzazi.
Ndio.
Nafanana baba kwa mzazi mimi.
Ndio, tena kwa kila kitu akiwa umri.
Ume sio tija. Mimi binadamu na moyo na damu na maji nachemka mwili.
Lakini una akili watu wazima sio kama wewe.
Kwa hiyo mimi sina akili.
Mimi naenda mzee.
Asante.
Kwa heri baba eh.
Utajuta lakini. Sawa, utajuta lakini.
Taonana.
Utajitwia.
Heri jutie nini?
Mimi ndo bosi kijiji hiki.
Bosio.
Nitafanya kila njia wewe na huyo mweo nitaonyesha.
Kamwambia mume wangu nitakubali mimi.
Nitaonyesha. Sawa.
Sasa damu ajabu. Hivi ya maisha unaoishi wewe ya kila siku kunywa, unakunywa tu mpaka lini dadangu?
Hivi unajua hapa duniani hakuna maisha mazuri kama kulewa. Yaani kama kungekuwa kuna maisha mazuri kama kulewa sisi tunapolewa. Wewe, kuna walevi wasingekuwepo duniani. Wameweka sijui sheria eti asubuhi hamna kulewa mpaka saa 10. Watu mbona wanakunywa majumbani? Pombe ni burudani, acha nini wewe?
Wewe uko kwenye ndoa yako unatakiwa ukae umshauri mume wako kwamba mume wangu vitu 1 2 3.
Hapo hapo. Kwa hivyo nionyeshe msaafu au kitabu chochote cha dini kilichoandika pombe dhambi na pombe mtu akianza aache wapi? Mume wangu kama atakuacha pombe mwache asiache. Kwanza siwezi kwenda kumshauri. Yaani tu mume wangu acha pombe, atanielewa, atanipiga.
Kwa hiyo ndo life yako ulojichagulia.
Swa, yaani mimi nikinywa pombe mwenzio naona burudani moyo wangu mweupe mwepesi. Watu mwenzangu usinipangie maisha ya kuishi. Kwanza
Basi kazi ipo, maana kama mwenendo wenyewe ndio huo, hutofika kokote dada yangu.
acha nisifike. Mimi naandika kwamba nimekuja kujenga magofu hapa duniani niache.
Kwa hiyo hauna kusema muda huu mchana labda niandae vyakula vya kupika nini, we pombe tu.
Hivyo vyakula ndio pombe chibu. Mume wangu hataki mapenzi yetu pombe, turudi nyumbani tupumzike. Tukikurupuka tena tushamaliza mambo yetu ndio pombe tena kilabuni. Kwanza tumeoana sisi usani kama tumeoana kupata watoto au kupika chakula. Sisi tumeanzishwa ili tuje kupata pombe hapa kilabuni tupige makelele yani hapa kwa machibuku. Ndio maisha yetu.
Ila sio maisha hayo inapoelekea, yani utakuwa wewe ni binti mzuri, alafu unatakiwa ujipende.
Oh. Oh.
Utakuja kuharibika mapema.
Mimi naelewa na wewe ambaye hujalewa, tukitembea mtu anaona huyu ndio kalewa, mimi sijalewa. Mimi mzuri kuliko wewe. Kwa hiyo niache nitumie azma yangu sio anaita sio Waswahili. Niache tu nilewe. Hii ndio maisha. Mnazi na upenda yani hapa okay. Basi na mimi hivi. Au umesema mwisho wa binadamu wewe kufa. Acha nilewe.
Hata kama kufa, lakini ndio utakufa na madhambi.
Madhambi. Acha nife nayo madhambi. Hakuna binadamu alienda akarudi akasema huko kuna dhambi, kuna watu kupigwa mabakola, watu tunaishi tu. Kwa hiyo naweza nikafika kwa mimi naelewa nikaenda peponi, wewe usiolewa ukapigwa mabakola. Niache nilewe, mnazi ndio haja yangu.
Da. Lakini itakuwa ndo life yako ulojichagulia.
Aswa. Yaani hata atokee si Yesu anashuka hapa, acha pombe, naambia wewe baba bora siende mbinguni. Sio kwa wewe.
Haya bwana. Mimi sina la kuongea.
Gebo. Gebo.
Twende kazi.
We Gebo.
Hey!
Ah.
Nani mwenzangu?
Mzee Chenga.
Ah! Bwana mkubwa.
Eh.
Ah! Umekuja kuniona bwana mzee?
Nimekuja leo, nimekuja leo.
Jenga.
Ehe.
Umekuja kuniona leo?
Leo nimekuja kwa ajili yako.
Karibu bwana.
Mahususi kabisa.
Ah, hapo poa. Baba, salamu.
Eh. Sawa basi.
Na nyumbani.
Nashukuru.
Shikamoo.
Ah, ishakaribia.
Karibu. Maana nilikuwa na kazi kazi huko nyuma bwana.
Kweli, lakini mguu wako mguu unaona wa kwako wewe.
Mguu.
Nimekuja nikupe dili.
Na unipadili.
Eh.
Haya, kusikiza dili gani?
Nataka nikupe kazi
Ah, sawa, na hiyo kazi umempa mtu sahihi. Kama kazi hapo umempa mtu sahihi.
kubwa.
Kijue hiyo kazi gani?
Pesa shambani kwangu unapajua?
Sio shamba lako pale bondeni.
Eh.
Na nalijua.
Sio?
Nalielewa lile.
Nataka unisafishie, limezidi kuwa pori.
Yaani hiyo kazi umempa mtu sahihi, mimi ninakusafishia mtu. Hapa tuzungumzie swala la mpunga.
Eh?
Mpunga.
Sio mpunga, fedha.
Sawa, si ndio lugha zetu? Ukisema mpunga, mane, chapa, ndio lugha zetu.
Lugha ya Kiswahili mnakibadili, inaitwa shilingi.
Sawa basi hiyo pesa.
Haya. Haya, ukishafaiza kazi zako kwa meza kulipa tope. Shilingi ngapi?
Pale 50,000.
Eh?
50,000.
Mbali sana huko.
Sasa baada ya shamba si kubwa mzee.
Kweli ni kubwa. Lakini hali si unaona?
Basi hapo 40,000.
Mwanangu, 35,000. 35,000.
Yaani kutoka 50,000 40,000 mzee wangu.
Hali.
Sawa.
Usio mnyonge.
Sawa, nimeshakuelewa.
Sawa. Tuko ukapaone ili nikuonyeshe eneo usije kukalima sehemu nyingine ya watu.
Haina.
Wengine ugomvi.
Haya, haya, twende nikaone mipaka. Mimi nianze kazi.
Haya. Sawa mzee wangu.
Nataka uhakikishe unalima kwa sababu maandalizi tayari yashaka ni eneo lile gonjwa lote.
Sawa. Mimi nimeliona. Nitakachofanya mimi kwanza. Kwanza hapa mimi nafyeka.
Sawa.
Kama kuna miti nakata.
Ndio.
Nikimaliza hapo nalima.
Sawa.
Nikishalima nachoma moto. Na siku hizi ipe siku mbili tu.
Ndio.
Hapa mimi nimemaliza kote hapa. Kote. Mimi nalima kama greda. Hapa.
Siku mbili tu.
Mbili tu. Mimi mbili.
Mbili kabisa.
Siku mbili.
Zinatosha?
Kwa nini zisitoshe? Zinatosha.
Kweli zinatosha? Usije tukagombana.
Tunagombana nini? Mimi tunagombania nini? Eh? Kwa hiyo bwana, mimi mzee wangu wewe, wala ondoa shaka. Ondoa wasiwasi.
Siku mbili tu.
Siku mbili.
Mbili tu.
Basi niongeze moja.
Mimi nakuongea
Sawa?
ili tuende sawa sawa.
Basi haina tatizo.
Mimi nakuamini.
Na mimi naomba uniamini.
Mimi
Mimi nitafanya kazi utafurahi. Eh.
nataka nikija liko pakute safi.
Haina tatizo.
Hata liko tuka tatizo, sawa? Tusilaumiane.
Tunagombania nini sasa mimi na wewe mzee Cheni? Mimi na wewe nini mzee wangu? Tunagombania nini? Eh? Mimi sawa hizo siku nne. Basi sawa, mimi hapa nitalima, kama utakuwa miti napanga na fyeka, nikishafika hapa na nachoma moto kabisa hapa. Yaani hapo utapakuta pasafi, kweupe. Yaani mtu alosimama hapa unamuona mpaka mtu wa kule. Hawa Sangala sio Sangala. Yule wa kule unamuona.
Sawa?
Eh.
Hayo tu maandalizi ukimaliza tu kufyeka na kuchoma moto
Na bado. Haina tatizo.
ili mvua ikija tu kila kitu.
Kwanza hata kwenye kupanda nipe mimi hiyo kazi.
Eh?
Ya kupanda mimi? Ah wewe. Mimi ninavyokuambia mimi kama mashine, mimi kama mashine.
Sasa kikubwa kwa sababu umesema siku mbili, mimi nimekosa siku mbili. Inaonekana hata leo hii kwao umeanza. Basi mimi nitazunguka hapa baadaye niangalie umefikia wapi.
Sawa, mimi hapa sasa hivi naenda kuchukua vifaa, naenda kuchukua jembe, panga, nikija hapa nafyeka. Na kwanza nikishamaliza kufyeka kama miti nakata na mapanga. Nikimaliza hapa naanza kulima.
Sawa.
Nikishamaliza kulima nakusanya, napiga moto.
Sina shaka. Hichi ukimaliza tunamaliziana.
Haina tatizo. Haina tatizo.
Sawa.
Sasa lakini naomba tu nikimaliza kiwepo. Mzee wangu, samahani lakini.
Kwangu mimi ondoa wasiwasi. Ndio maana kwamba fanya.
Sawa. Haina tatizo.
Sawa.
Sawa. Sasa mimi itabidi hapa niache koti ili nikafuate vifaa.
Eh? Mwacha?
Na naache ile koti. Sasa nakuja kwanza kazi.
Ah. Hapo nimekuelewa.
Ah.
Kumbe uje kuchukua vifaa ili uje kwanza.
Naenda kuchukua vifaa.
Mimi nipo na kusubiri.
Nianze kazi. Unasubiri eh?
Nitazunguka kuangalia mazingira yakoje.
Sawa.
Baadaye tuangalie.
Ah, haya, haina tatizo.
Mimi niko kidogo.
Haya haya.
Ya baadaye.
Haya, wewe nenda. Wewe nenda, ukirudi mimi nitakuwa nishamaliza hapa kazi.
Haya bwana.
Haya haya.
Baadaye.
Haya.
Kapata na nini? Kaniambia nakwenda, nikirudi ndio yuko kwanza kazi. Kwani kama labda kapata tatizo nyumbani kwake. Maana binadamu.
Kama za Pepe Kalle hapo zamani, madem tulikuwa tunawapata visimani. Zilipe unataka amani, mkononi umeshika paka zilipe. Ah! Wewe vipi? Mbona unaangalia? Unajui? Walifananisha. Mbona tunabasha hivyo kuna kitu mpoteza sasa?
Yaani mimi nakuwa na wasiwasi, uoga na shaka, najua wewe unaumwa. Kumbe mzima alafu umekunywa.
Wewe mwanangu, hii sura kwenda kulima hii. Wewe sura kwenda kulima hii. Wewe uchukue majini yako upeleke ukalimisha. Wewe mzee mchawi. Eh. Wewe mchawi kichizi.
Mimi mchawi.
Wewe mchawi kinoma. Alafu unashangaa kijicho kuchagua kwa mwenyekiti. Wewe mchagua mchawi kuchagua chagua vipi? Au mijini nimekupigia kula wewe. Wewe mijini nimekupigia kula wewe. Mimi sijakupigia kula wewe. Mimi sijakupigia kula wewe. Mimi nimekuchagua wewe.
Hujapiga kura.
Sijakuchagua wewe. La kwanza mimi sikujui. Wewe bosi wa madodocha, wewe mzee mchawi, bila jua wewe mchawi. Alafu hichi kijiji nashangaa umekupa uongozi.
Mimi mchawi.
Eti unapewa mwenyekiti. Wewe mwenyekiti mchawi. Wewe si mchawi. Alafu mimi uniwezi. Nakwambia mimi ndo dudu kila.
Hivi
Kijiji kitu anajua mimi ndo dudu kila.
unajiunia nini?
Nini? Mimi sirombeki.
Eh.
Mimi kwa nishago tokea niko tumboni kwa mamangu.
Kweli.
Eh. Wewe mimi uniwezi.
Yangu.
Mnipa hela mimi. Wewe tunanipa hela shahidi yako nani?
Hela yangu iko wapi?
Wewe mnipa hela mimi?
Wewe.
Bwana, wewe bwana, wewe.
Wewe. Wewe.
Mimi niko vizuri.
Wewe.
Niko vizuri.
Wewe.
Oh.
Yaani hela yangu mimi, hela yangu mimi.
Chenga mimi niko vizuri.
Unakwenda kwenda kulewea.
Kwa mimi ni unyoyo yako. Mimi nina yangu. Mimi nimekunywa pesa yangu. Oh. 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 Oh, unakunchanganya wewe, usinichanganye wewe huwezi. Wewe si mchawi. Kaloga. Wewe mimi huwezi. Mimi nakwambia. Hao unawaloga loga. Wewe unakaza kuloga loga.
Sema hapo nakulega.
Nani?
Wewe mwenyewe ushaugua, ushakufa.
Nani?
Nakulega mimi.
Mimi shako.
Wewe mzima. Wewe mzima.
Wewe mandondo chako na afu gani? Wewe achana na mimi bwana.
Wewe. Una nini wewe?
Wewe nini sasa? Hebu niache. Unajua mimi niko vizuri. Taongea mwenyekiti.
Umesahau.
Mwenyekiti mimi niko vizuri ujue.
Umenisahau. Umenisahau.
Acha masuala yako.
Ujinga uzio. Katika mji mimi nikoje?
Wewe nani bwana? Wala kubisha mimi wewe nani?
Wanichagua mwenyekiti kwa kuniheshimu na kuniogopa kuwa mimi mkubwa na mzee na majini.
Wewe una majini. Ndio. Wewe umekuja kuchagua sababu una majini. Na majini yako ndio yanakupigia kula. Sio watu wewe.
Hivi unalingia nini?
Mimi dudukila.
Hapo umekwenda kunywa kwa hela yangu mimi, jasho langu mimi na kutuma kazi kwa uzuri kabisa.
Ah. Wewe umenipa hela mimi. Sangapi?
Utakuwa
Shida yako nani? Wewe umenipa hela mimi.
ikote la nani?
Koti.
Ikote la nani?
Wewe kwa ulichukua wapi koti langu?
Kwa uliacha wapi?
Hii si niko nyumbani hiyo.
Nyumbani.
Eh.
Pale kwenye mkorosho ndio nyumbani kwako.
Bali kwangu hakuna mkorosho. Kwangu hakuna mkorosho.
Pale kwenye mkorosho ndio nyumbani kwako.
Wewe mimi nakwambiaje? Mimi wewe uniwezi. Wewe ndio uchawi wako ile wao. Mimi uniwezi. Mimi noma. Mimi ndo dudu kila. Shahidi yako nani?
Wewe. Wewe.
Ni ah, bwana.
Wewe. Wewe.
Jamani. Mmeona?
Wewe.
Kumbe hamna watu hapa. Sasa nini sasa?
Hivi
Sasa mwenyekiti, unajua hii kesi.
unajua wewe.
Hii police case. Mwenyekiti, hii police case. Unipiga. Unipiga. Ugomvi hauishi.
Sasa kuna kushindana na mimi.
Hii huu hauishi. Takupiga.
Unijui?
Takunitisha wewe.
Uliza.
Mzana.
Uliza katika mji mimi nani?
Wewe mwenyewe uliza, mimi ni nani? Mimi ndo Dudu Kila.
Dudukia.
Dudu Kila.
Utakuwa duduliwa nyama wewe.
Mwenyewe stari na deni.
Wewe.
Nini? Bwana. Sana mimi. Wewe pata pata wewe. Nenda tukataka kifasa. Pata. Wewe kama mimi pata pata tu na pata pata. Cha wewe.
Hiyo pombe ikikutoka, hela yangu naitaka.
Sana mimi bwana. Nani?
Nyama wewe.
Mwenyewe. Nyama mwenyewe.
Msee tu kwa adabu wewe.
Silali na dudu mwenyewe. Wata kuleta mimi bwana. Mimi Mungu ni wewe.
Wewe koti lako.
Nakwambia tuma majini yako, mimi nawapachua.
Koti lako hili.
Tuma majini yako, mimi nawapachua.
Koti lako hili.
Sitaki ushaiwangia hilo. Dada kabisa. Unaleta nini? Unaleta mtawi wako. Umeona? Umeona alivyokuwa mtatu?
Wewe. Hela yangu fanya ufanyavyo, pombe kukutoka, hela yangu naitaka. Jasho langu mimi, huwezi kutumia wewe. Haiendi bure. Ugomvi sio kokote na kukuta. Lazima hela yangu nipate. Nyama wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Mchawi ni wewe na baba zako. Nyama wewe. Nya. Pumbavu wewe. Jasho langu mimi, alafu unatukana mimi, mfuka maji, mimi nafuka maji. Wewe ndio mchawi na kaka wako nyumbani. Nyama wewe. Shenzi mkubwa.
Mwenyekiti, ugomvi umeinua. Yaani umenunua ugomvi. Wenzako wananunua kesi. Mahakamani wanasimama wanasema nini? Mimi kupata hela wewe umenunua ugomvi.
We, mwenyekiti vipi? Mbona majicho kama hayo unataka kuninyonga?
Kuvunjani. Oh, kuna wasiwasi ule.
We, sina. Macho yako wapi? Nijibane bane. Dada nijiminye. We, nakunywa pombe. Nakuta sigara. Wewe umekuwa mwenyekiti au hujui wajibu wako?
Mwenyekiti, naangalia ndugu zangu. Sasa swali langu moja. Huyu jamaa yako, huyu jamaa yako. Dudukia. Yaani yuko wapi?
Sijui.
Eh?
Mwenyewe nimetoka zangu kilabuni huko. Nimelewa. Sijui yuko wapi.
Uju wewe hujui wakati wewe ndio ubavu wako. Unalala naye ndio godoro. Inakuwa
Wewe babu, kwani kakwambia nani mtu akifunga ndoa ndo anatakiwa gandani na mtu? Wewe ongea kilichokusimamisha hapa niambie. Sio kila sehemu mimi natembea naye, mimi burudani yangu pia. Sigara, pombe, mnazi. Hakuuliza mambo ya ubavu wangu, ubavu wangu ninao mwenyewe.
Hivi.
Mwenyekiti sana.
Bila thamani. Bila thamani. Ombi yangu mimi kubwa ngoja tu.
Oho.
Mwambie. Wewe dudukula huyo.
Dudu kila.
Huyo dudukila. Mwambie hivi. Yaani ukisikia mumeo amekufa usishangae.
Kwa nini?
Akinifanyia Katika dunia sio kizuri.
Kakufanyaje? Yaani kusema.
Nilimpa kazi.
Hapo
Kazi ndogo ya kulima shamba.
sawa.
Tukaonyeshana mipaka, sehemu gani ya kuanzia, sehemu gani ya kumalizia, tukapatana. Nikamkabidhi cha kwake keshi
Baridi.
bila wasiwasi kabisa, kiasi kamili. Msimbazi unakujua Msimbazi, sawa? Unajua Msimbazi zile noti nyekundu
Hapo kwa msibebi na kuelewa vizuri tu.
nyekundu haikupungua hata moja. Moja, mbili, tatu,
Haijazidi pesa. 30,000 una maana.
haipungui. 30,000 pesa ya Kitanzania. Tena kwa malipo wameandika malipo ya pesa hizo shilingi 13. Kwa maana hiyo ni ugomvi sina, anirudishie hela yangu kama kweli anataka usalama. Vinginevyo
Wewe babu usinitishe, hujanipa mimi hela. Kwa hiyo pengine unataka hela au unataka shamba lilimwe?
nataka shamba langu lilime. Kama hela yangu hajakula anirudishie
Oh, pesa kashachukua tayari. Yuko nazo.
sana tu.
Hujampa advance, umempa yote. Mimi ninachomjua kama mwanaume wangu mimi shetani. Kwa nini nasema nimeolewa na shetani? Kwa sababu Israel hakunishiriki. Oh,
Unauliza jibu, nimempa pesa
nimekuuliza umempa pesa? Kumbe sasa hajanipa mimi. Akaenda huko sio mfanya nini na wanawake zako, shamba wewe hajalima.
wanawake zangu.
Wanawake zake yeye.
Mimi haya sasa, mimi haya nihusu. Nachojua mimi, taarifa zangu mimi. Mwambie
Wewe usichimbe mkwala, usiongee sana ukanitolea macho.
mwenyekiti anataka mrudishie pesa yake.
Sasa usiniambie kwa upole, ila tabia yako ya kunitolea macho wakati unidai wewe samahani.
Sasa mimi wewe nakutolea macho mimi ya kwangu yanabakia wapi?
Utajua mwenyewe.
Wakati hata nakuangalia na kutazama.
Usiniangalie kwa hasira bana, hujanipa mimi pesa.
Wewe. Huo mdomo utakuponza huo.
Wewe usinitishe.
Unijue vizuri mimi. Mwambie huyo mpumba mwenzio mtacho mfanya usikulia na kuhangaika.
Mwenyewe naweza kugombania au mwenyekiti. Ukimwona mwenyewe ndio wewe babu wewe. Mimi najua mmekabidhiana pesa, mimi sikuji. Cha kunishauri hapo niende nikamfuate mwenza wangu nimwambie. Sio kuna sijui kitakachomkuta. Mimi ndio nikula pesa.
Na sio kumwambia ziwai kabla hajamaliza. Za moto moto. Ziwai za moto moto kabla hazijaisha. Shauri yako.
Kachukua lini hizo pesa?
Eh?
Kachukua lini?
Unauliza swali.
Kachukua
Leo hii.
leo.
Wewe unafikiri jana?
Mimi nitakwenda kumwambia. Tena nikimwambia nitamwambia mwenyekiti kaja na mbwembwe, shiti kunitolea mijisho. Natamwambia pesa tugawane pesa kwa pasi mwenzangu. Kama 15,000, 5,000 sigara, 5,000 matapitapita yale mamnazi.
Haya hapa.
Lakini usinitolee mijisho ya mzee, samahani.
Sasa mimi nijue na kutoka na kuangalia.
Ah, babu wewe.
Ala?
Usinitishe, kisa mwenyewe naweza kugombania mwenyekiti nani kapata vipi eh? Embe kwa kizungu medi.
Jaribu uone. Sema wewe.
Toka.
Unijui mimi. Jaribu uweze. Jaribu uone.
Kwenda babu.
Jaribu uone.
Uwa mwenyekiti wako nitakumwambia babu usinitishe.
Mwaka ngapi? Mwaka ngapi huu? Bwege mkubwa we. Mtoto nani wewe? Ala.
Ala nini? Ala.
Haya. Wewe nengeneka tu.
Huyu mwanaume kachukua ile pesa hakunishiriki. Sijui kitu. Wewe babu nitafikisha ujumbe. Tena nitamwambia umechukua 30,000, 15,000 zangu, 15,000 zako. Iweje achukue pesa mimi asinipe?
Mtie ujumbe huo na sio utani kweli.
Hivi ni kweli kweli kachukua hela?
Mimi sina utani na wewe. Jiganga cheo changu cha mwenyekiti kabisa.
Basi babu wewe ondoka, nitamfikishia. Ha? Ndio atajua kwamba mwajabu kitu gani? Hayo sasa mtu achukue pesa. Nipe, asinishirikishe. Wewe babu sawa, nimekuelewa. We.
Eh?
We, inuka.
Nani?
Yaani ngedere, inuka. Inuka.
Ah, baby.
Begi mkoba inuka.
Ah.
Jinga nini wewe? Yaani kule umechukua pesa, huku umekuja kujilaza. Wewe kaka naongea na wewe.
Wewe mimi nimechukua hela kwa mimi nina hela.
Mtu atakunyima ugali, akunyimi maneno. Umechukua pesa za watu, shamba la watu, hujalima, umekuja umelala hapa.
Wewe anakwambia bali umechukua hela nani?
Wewe unataka kujua nani kaniambia habari hizo? Hujachukua 30 wewe?
Kwa nani?
Shamba hujalima?
Kwa nani?
Wewe usinitie maazimu nitakuua sasa hivi nipate kesi nipekue Muhimbili.
Ah, wewe ngoja kwanza. Wewe anakwambia baba mimi nina hela nani?
Unataka kujua nani wewe? Umechukua 30 na shamba la watu hujalima. La nani litakuwa la nyani na makelele yake.
Na hela.
Sema pesa za nani umechukua?
Sijui mimi sijachukua hela.
Umetoa pesa.
Sasa mtoe hela nimechukua ya nani?
Toa pesa ulizochukua kulima za mwenyekiti.
Wewe anakwambia mimi nimechukua mwenyekiti nani?
Utajijua mwenyewe, naomba pesa kabla sijakutachi.
Ah, basi mako nataka kushaanza. Nataka kujua. Huyu hapa.
Hizi eh? Jinga nini wewe? Nazungusha zungusha. Mbona hizi 20,000?
Ah, 10,000 kama kawaida ni.
20,000.
Tufanye kama tumepoteza. Nilipita kule kwa nani kule nika kidogo.
Ah, kumbe utakunywa pombe. Ukanywa kidogo. Basi ile baki yangu hamna shida.
Kidogo. Ah, ngoja hapo tunagawana.
Unagawana na nani? Kwa nini kuna zile pombe ulizokuwa unakunywa kwa ile 10,000 yote ukamaliza kwa kununulia dada? Kwa nini usingesema na mimi mwambie 5,000?
Tufanye hivi. Ah, ngoja tunafanya hivi. Fanya ile 10,000 kama tumepoteza.
Ah, mna kupoteza wewe hii pesa yote.
Tuna 20,000 tunagawana. 10,000 wewe, 10,000 mimi.
Wewe. Tano.
Sasa kazi nimepewa mimi, wewe hela ule wewe.
Pesa nimechukua, kulima utalima. Kwa sababu kipindi unachokubaliana kazi mfanye, mimi hujanishirikisha na pesa unapokea hujanishirikisha.
Sasa hata kando mapenzi sio kiivo.
Kwa hizi pesa zangu umeziona hizi? Upate pesa wewe, mapenzi sio kihivo.
Ah, basi hela atakula wewe mwenyekiti.
Utende atende mimi mimi mwenye kibali kile nikubaliana na mimi.
Kulima utalima wewe. Ah, umekula hela yake.
Mimi nimechukua pesa za watu.
Eh. Wewe si unachukua hela mwenyekiti hapo au hiyo ya nani?
Kumbe huyu ana wazimu huyu. Mimi ndio nilichukua hela za mwenyekiti yangu.
Hiyo ya nani?
Wewe ulikunywa 10,000, mimi naenda kunywa 20,000. Hiyo inaongezeka kwa sababu wewe ulienda bila mimi na mimi ndio mwanamke wako. Mpaka nachambua njiani nazalilishwa, wewe ulikuwa haupo.
Mimi silimu.
Sasa ndio nisikilize nikwambie.
Haki ya mamangu.
Wewe unataka kutumia nguvu? Kwa mwenyekiti tutaenda kulima na pesa hii.
Bali.
Hapa nimechukua mume wangu. Na naenda kunywa pombe na wanaume wenzio.
Rawili. Ah.
Ama college chuo cha Mbagala la kisasa.
Karibu.
Hiyo baridi sio joto eh? Hii hapa kwa. Unaona pesa? Hii ni bei gani ukiangalia haraka haraka Tanzania hii? Moja. Bei gani?
20,000.
20,000.
Sasa baby, huyo unajua mimi nakupendaga mke wangu. Para baby na acha utani.
Niache. Tena ukitaka uniuzi nishike kuhusiana na pesa. Subiri nikalewe, niwalize pesa zangu uje kunishika beli. Nitakuja mpenzi. Sasa hivi nikiwa na hela wewe dada yako. Kweli mume wangu.
Wewe yeye ndo na kweli yani.
Naondoka na ukweli. Hii hapa mume wangu.
Wewe mwenyekiti utaenda kulima ile shamba au sio?
Mimi nimemie pesa nilichukua mie.
Eh? Si umechukua hela wewe.
Wewe hapo mfunga furushi kama kiatu matofali. No.
Na mimi kubali. Tafanyaje? Kokota okota nzuri kwenda kokota makokoto.
Ah! Wewe mimi umeniokota.
Ah, kwa hiyo kumbe wewe na mwenyekiti.
Mimi umeniokota.
Kaka mwenyekiti bwana wewe haeleweki.
Nikirudi hapo. Nikirudi.
Bwana japo nsinga mkwara.
Kwa mimi nakuchimba mikwala wewe, si ndio?
Kwa mimi sikwambii wewe, kama nakwambia wewe baby, mimi sikwambii wewe.
Hela hizi hapa. Naenda kulewa tena na wanaume wenzio tu waliofunga zikakata mikanda ikakata kama polisi au komando wa vita.
Ha. Kweli.
Mimi ndio naenda kulewa. Weka hapo.
Haya.
Sijui Kimata, sijui baba nani, sijui baba kubwa, sijui baba Shilopu, baba Disha kata movie za kika hapo hapo. Mimi je naenda kulewa. Tena ndala hivi. Naona nachelewa mbwa wewe.
Ah.
Ulinioa ukajua si utanifuga ndani unifungishe mabati.
Sasa kama mimi mbwa dume si mbwa jike.
Utajijua mwenyewe laana yako, moto wako, jehanamu kwako, utakuakia mwenyewe moto.
Kwa sababu mbwa kwa mwenzie hapo.
Mimi kulewa kilabuni.
Sawa?
Pesa hii hapa.
Nenda.
Unafanya wewe kazi unalima mwehu wewe.
Wewe nenda.
Mimi nakula pesa si unahisi?
Bora hata nimekuona, yaani. Asante. Asante. Na shida.
Shida gani?
Ah, mimi unajua tena. Hela.
Hela. Imefanyaje?
Nataka hela.
Ongea, funguka mtoto wa kike. Mbona?
Nataka hela. Nataka hela nikapendeze au mwanamke kupendeza.
Na mimi?
Na shida 10,000.
10,000. Kibeseni unataka kusuka.
Ndio.
Wasasa ondoa. Haya, shida nyingine?
Hayo tu. Wewe yaani ukinipa 10,000 nikapendeze.
Hiyo tu.
Unajua mtoto mzuri kupendeza. Ha? Au
Unataka 10,000 au shilingi 10,000?
10,000, shilingi 10,000 basi.
Ah, nijua
Hizo zingine hizo nitakuja kuchukua baadaye. Nataka nikasuke.
namba, kumbe unataka shilingi 10,000. Kwa hiyo ondoa. Mimi
Najua hizi ukakosa.
hii hapa nadhani inakutosha kwa shida yako. Jingine.
Yaani hapo tena. Yaani hapo umemaliza.
Haya. Jingine.
Mimi naondoka. Haya, bye. Oh. Sasa ngoja kwanza nikasuke.
Baadaye.
Haya.
Patikana. Na kuiangalia kwa usiku na mchana.
Sawa sawa.
Unajua maisha haya bwana kizungumkuti.
Maisha?
Kizungumkuti.
Kwa nini unafikia tu kusema maneno haya?
Yaani maisha yamepambwa katika maumbile ambayo kama unavyoona mwangaza, mbingu na ardhi.
Ndio.
Sasa tuachane nayo. Nimekuita hapa na nimekusemesha hapa kwa jambo moja.
Sawa.
Utasikia mengi yanaongelewa katika kijiji hiki. Mibaya. Si mwenyekiti iko hivi, mwenyekiti malaya, mwenyekiti si kala nini, mwenyekiti anakula dhuluma. Usiyasikilize
Ndio.
yote, usiyasikilize. Nisikize mimi.
Sawa sawa, nakusikiliza mzee wangu.
Ah, ume unasikia mambo kidogo.
Bosi anaweza kanipigia simu.
Sawa. Iko hivi?
Ndio.
Nakwambia mimi mchawi, mimi mbaya, mimi si nafanya nini, nafuka majini na usiyasikilize mambo hayo na maneno hayo.
Kuna action gani ambazo unakuwa unazihofia sana mpaka unanisisitiza kwamba bwana usifanye hivi, usiwasikilize, usifanye nini? Mimi sina pambo mzee, nifungukie kidogo.
Kwa sababu mji huu wafitini wengi. Lakini tuache na hayo. Kuna jambo moja kubwa ambayo nimesababisha mimi nikuite kutoka mjini kuja huku.
Sawa.
Hapa kuna kidudu mtu ananisumbua, ananikera.
Nani wewe?
Kuna mtu ananisumbua mdogo sana kiumri,
Yukoje? Na ana nyadhifa gani hapa kijijini?
ana nyazifa yote kabulule tu, sio mwizi, sio jambazi, sio kibaka, ila mambo yake. Afadhali angekuwa mwizi.
Je, katika uchunguzi wako na kumfuatilia huyo kijana, alishawahi kuwa kwenye makundi haya ya panyarodi?
Ye huyu hajapitia panya rodi wala panya fukara.
Na haya makundi yetu ya kisasa mbwa mwitu,
Huyo sio mbwa mwitu wala mbwa kawaida.
kipi kinakutisheni?
Huyo hana sifa yoyote ya maana isipokuwa yeye mlevi, mnywa pombe chafu, mfanya fujo, si mwizi wala sio jambazi.
Ndiyo.
Ya mtoto mdogo ukimuona kimwili mdogo kwa mchana huu, lakini usiku wa mwenzangu mkubwa mwenzangu,
Ndiyo. Anaongezeka miaka akilala?
afadhali angekuwa anaongezeka miaka,
Ndiyo.
sio anarefuka wala kukaa chini.
Ila kwa hiyo usiku na wewe,
Mimi si ila kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa mji, kiongozi wa kitongoji, Na msimamizi wa majambo yetu.
ila mkubwa kivipi?
Nimekuita tusaidiane.
Mzee wangu nipe kidogo katika muonekano wa huyo kijana unayemzungumzia.
Huyo mtoto ukimwona huu mchana balaa usiku.
Ndio.
Sawa.
Isipokuwa yeye mlevi.
Ndio.
Mlevi mbwa. Kinywa kunywa amekunywa umtamani.
Anakuzidini ujanja kwa pombe tu.
Sio pombe bwana. Mtoto mdogo lakini mkubwa ni mkumbea. Huyu mchawi. Kakuchukua. Sasa kafanya anavyotaka yeye.
Kwa hiyo umenileta huku kijijini nije kupambana naye.
Nimekuja huku tuje kupambana naye.
Mimi mzee wangu nimekusikiliza. Baada ya kusikia maneno yako, huku natia pamba na huku natia, mimi nitakuwa nakusikiza wewe peke yako ukiwa unakuja kunieleza.
Kidole kubwa. Fanya kazi zako kwa umakini, usimwogope mtu yoyote.
Ndio bosi. Nimefika, nimepokelewa vizuri. Ila mwenzangu huku kufa. Kuna kitoto hicho kidogo lakini kichawi. Ndio nazidi kupata maelekezo, nitakufahamisha. Andaa na sanda.
Kwa maana hiyo usiogope. Ondoa shaka, ondoa wasiwasi, sikize hiyo. Chochote ambacho utakipata katika mji huu nifikishie mimi.
Nimekuelewa.
Wasiwasi tena, wala shaka.
Sawa, mimi nimekuelewa mzee wangu.
Yafanyie kazi.
Nafanyia kazi.
Yafanyie kazi.
Mimi ndo afande. Na mimi ndo mjeda.
Na mimi wewe ndo askari au sio askari?
Depo ya Sumbawanga nimepitia. Kilwa kwenye ile mizimu ya kwetu. Nimeenda ngenda hiyo. Sijakaa vizuri. Kolelo. Niko vizuri.
Wewe kiboko.
Mamba.
Unatisha.
Kama ukimwi.
Mimi na njaa afu kijijini kijiji kidogo. No. Nani?
Wewe. Wewe Lukilo.
Nani?
Wafanya nini hapa?
Nani? Ah.
Wafanya nini hapa? Wafanya nini hapa?
Ah, ukapita njia.
Unapita njia iko huko au njia yuko?
Wewe yote si njia hiyo. Kwa hiyo mkiona kidondokea huku na ukasema.
Ah, usijitoe ufahamu wewe, sikia.
Wewe na michizi. Mimi ushaona chizi sasa hivi.
Sikia. Ndio unajitoa ufahamu. Sikia rafiki yangu nikwambie. Unalipi? Hapa kijijini hapa. Hapa kijijini. Pameletwa askari. Upo?
Kwa kiina wamege wa polisi.
Sio mapolisi, askari. Na huyo askari kaletwa kwa sababu yako.
Mimi huyo.
Wewe hapo ndio.
Huyo polisi kaitwa nani hapa kijijini?
Polisi kwa mimi ninavyojua na ninavyosikia kaletwa na mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti kaita polisi kwa ajili yangu mimi.
Ndio kaletwa polisi kwa ajili yako wewe.
Mimi.
Wewe hapo.
Okay, kwa hiyo kesi ya kuku kama kuuza ng'ombe au sio?
Ndio hivyo sasa rafiki yangu, jitahadharishe, kuwa makini kwa hichi kijiji. Tunajua kijiji chenyewe.
Sasa kama yeye kalianzisha, mimi nitalimaliza.
Ah, sasa ndio hivyo yani rafiki yangu yani jichunge tena, jichunge.
Wewe mimi, wewe niachie.
Unajua jichunge?
Wewe niachie mimi, niachie.
Hey! Unajua hivi? Si unajua kijiji chetu hiki?
Mimi.
Si unakijua vizuri? Si unakijua vizuri? Hata yule mwenyekiti mwenyewe yani si mtu mzuri. Sawa.
Kwa mimi najua yule mchawi. Mchawi kweli.
Oho. Ah, au.
Kijiji chapa mchawi kweli, afu kwanza alomchagua majini. Yule sijampigia kula yule.
Basi rafiki yangu ndio hivyo.
Ila fresh.
Haya, kwa hiyo rafiki yangu ndio hivyo eh.
Mimi.
Ila samahani. Nimekwambia wewe isije ukafika huko tena vile vilabuni na marafiki wenzio ukataja mimi kaniambia hiki kaniambia hiki, mimi sitaki.
Ndio. Ah.
Sawa?
Wewe huyu polisi kaja kuna kificho.
Ndio, amekuja kusikiliza.
Ah, ngoja. Wewe.
Samahani, sikia. Nimeshakufikisha taarifa.
Poa.
Sasa nikaja nikakuta nimesimama na wewe hapa, yakawa mengine.
No sweat. Sasa hii jambo lina siri. Wewe polisi kaita kuna siri.
Ah, basi ndio hivyo rafiki yangu, ndio hivyo.
Kuna siri. Hamna siri. Sasa wewe kama kalianzisha. Okay, no sweat. Mimi nitalimaliza.
Basi ngoja
Sasa midie ile swala langu vipi lile?
swala gani?
Ah. Wewe naye ushazoea shida wewe.
Swala gani sasa?
Ah. Wewe oh na kamini
Ukiongea na mimi angalia huko basi.
wewe kutongoza kipaji.
Kwanza wanuka pombe.
Mimi nanuka.
Wanuka pombe ndio. Swala gani?
Wewe tuliongea nini bwana?
Tuliongea nini sasa? Hebu nyooka bwana.
Kila siku kijijini mimi namaliza kuku wangu kukuletea pale. Wewe fanya hivyo basi.
Sasa kweli Dukila wewe. Wewe mwenyewe sikia kwanza, sikia. Wewe mwenyewe mlevi.
Sawa.
Mnywa pombe, mfanye fujo fujo, mimi utaniweza?
Ndio. Sasa na kuku wangu ndio kula ale. Oh mama.
Ina maana mimi nala tu sivai, si ninakula tu, utaniweza?
Sasa wewe ulipoona kitu umeumbwa wewe kwa ajili ya uvae ule bwana.
Ah, kwenda zako huko. Kwenda. Ah, kwaheri bwana. Kwaheri eh?
Ah, fresh.
Ila take care rafiki yangu.
Ila kuku talipa tu. Talipa tu. Ila ugomvi mkubwa sana kwa mwenyekiti. Yes, kalianzisha. No sweat. Ila mpelekea moto. Ila ya kwanza kumtafuta huyo polisi mwambie. Kwanza hajui kama mwenyekiti wetu mchawi. Mchawi. Kweli. Fresh, bila nda kulianzisha. Huyu polisi aloletwa hapa huyu. Huyu. Tapseti seti na kuweka sawa na mpeleka. Na akijifanya jeuri na mchanganya. Dalima. Kamanda mwenyewe kamanda. Mimi ndo Dudu Kila, ukisikia mwingine photocopy. Kijijini hapa kuna mtu mwingine zaidi ya mimi? Hamna. Wewe bwana, kwanza nimekuja hapa kwako kwa nia hii
Moja.
Mimi naitwa Dudu Kila. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Baki tufahamiane kwanza.
Niite afande Masmo.
Ah, unaitwa Afande Masmo.
Masmo.
Okay. Mimi bwana nasikia wewe ndio umeitwa hapa kijijini. Umeitwa kwa niaba, kuna mtu ambaye umeitwa kwa niaba yako. Lakini wewe mtu uletwa wewe hapa uje kwa niaba yako, yule mtu hapa kijijini mstaarabu. Yaani mstaarabu. Huyu hata kutani na kuku. Kuku ukimuuliza anakuambia huyu jamaa mstaarabu, utamaliza. Ana sio kuku tu, hata hao upita.
Kuku.
Wanajua mimi ndio mstaarabu. Mimi mstaarabu kweli. Sasa mimi najua mwenyekiti amekuta kwa hilo.
Umesema unaitwa nani?
Mimi niko mwenyekiti. Pekee huyo kaniita wanasema Mandalo, huyo kaniita ndio captain. Kijiji hapo.
Shida yako?
Shida ni hivi. Mimi najua mwenyekiti kakuleta kwa niaba yangu. Sasa huu ugomvi wa mimi na mwenyekiti, wewe hakuhusu. Sawa?
Mimi haunihusu ugomvi.
Hakuhusu. Wewe ugomvi wa mchawi na nani wewe unakuhusu nini? Serikali na mlevi.
Sijaona pointi yako, unamaanisha nini?
Mimi mstaarabu. Na alokuleta wewe, ujue mimi tuna ugomvi mkubwa. Na ugomvi hauamuliki kwa sababu yeye mchawi. Na mchawi mwambie ukweli, ukimficha mchawi atakusumbua. Ujue huyo alikuwa mwenyekiti mchawi. Na hapa kijijini hajachaguliwa na wanakijiji, kachaguliwa na majini.
Eh?
Nisikia ndo nani, sirudiagi, nimesoma tangazo ya vifo hayo. Bado ndio hiyo. Mwa nini? Tena wewe unajua pazoea kwa kwa karibu. Oh. Hichi kijiji mwenyekiti kasha kumgeuza mtu huku. Huyo mtu tulimkamataga alikuwa mwizi. Tena mwanayo juu tukampeleka tukamfungia. Asubuhi tunaenda tunamkuta kuku.
Mwenyekiti huyu aliyenifanya mimi nifike kijiji hiki.
Unajua? Sasa wewe kwanza kwani umeaga?
Mimi nimeaga kwetu. Mke wangu taarifa anayo.
Ah, kumbe mwaga mke wako. Basi wewe ngoja ukishageuzwa kuku tutampelekea mkeo kama kuchinja au akufuge.
Eh?
Bado ndio hiyo. Sasa wewe ukitaka msaada, unana mtu kama mimi. Mtu kama mimi nitakusaidia.
Niwe closed na wewe.
Sababu ngoja umemtukana au umeongea.
Yaani namaanisha kwamba mimi na wewe tuwe karibu.
Unajua zilete lugha za kwenu mjini. Hapa kijijini, unapoongea ongee lugha ambayo inaeleweka. Au shona mimi hapa nishaongea lugha ya kwetu. Nikiongea cha kwetu hapo natoka mbio. Sasa huo ndio ushauri nakupa. Kwa sababu kwanza mwenyekiti na mimi hatuelewani kwa sababu mwenyekiti mchawi. Na hapa kula kapigwa na majini.
Eh?
Na wewe uko juu. Afu unashangaa wewe unakuja tunakuwa na wewe karibu karibu. Longa. Longa.
Eh?
Mwani. Yasikia kiziwi au?
Yaani wewe unaitwa Dudu Kila.
Dudu kila. Kisikia mwenyewe fotokoti. Kaa karibu na mimi wewe kijijini hapo tangaa. Ila kutembea na mwenyekiti akugeuze kuku.
Mimi nimeishi mjini huko Kaloti kibao sijang'aa ningae kijijini.
Na kijijini hasa wewe ningeneo kama Jacksimo atakufanya utakuwa mweupe utakuwa mweusi. Ile kaka yule mwenyekiti ugeuze kuku. Na ukigeuka kuku mimi nakuchinja. Bali ndio hiyo. Mimi naondoka.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Dudu Kila.
Wewe.
Rudia tena alipotaja.
Unaitwa nani?
Dudu Kila kamanda hilo. Nilikuta na ng'aa. Dress tabibi.
Dudu.
Dudu Kila.
Dudu.
Kila. Ndio tena?
Dudu.
Kila.
Usisahau umekutana na Kamanda Masmoa.
Haina tatizo. Wewe ondoka. Huyu kamanda atakuwa hiyo. Kwanza wewe polisi au mgambo? Baka njue wewe kwa sababu wewe polisi. Kumbe mgambo tu. Baka mgambo mwenyewe nimepitia mgambo.
Wewe baba.
Na
Katika dharau ulizoanza kuleta hizo dharau.
wewe kota za wewe.
Hizo dharau nitashusha majeshi hapa.
Ah basi kamanda. Ah kamanda.
Piga saluti.
Eh?
Dondosha saluti wewe, miguu kama iko sawa.
Ndio hivyo. Eh?
Nenda. Tuzoeane zoeane.
Ah kamanda.
Wewe nenda zako bana, tusetane ba.
Unaona? Huyu kamanda Yesu nekalewa kama hivi sijui. Sijaelewa.
Tutakuja kuoana, nenda.
Ah kamanda.
Shakuelewa. Basi ndio hivyo baba.
Ah hiyo usikae karibu na mwenyekiti, sababu mwenyekiti mchawi. Wewe kaa naye.
Haya.
Cha kweli kijijini hapa. Wanamjua hapa.
Unajua tulipotokea huku ujio wetu tulikuwa tunakuja kwako.
Ndio mumenikuta?
Afande Masmoe, tumesikia wewe bwana kuna kesi unaifuatilia hapa ya yule Dudu Kila.
Naam. Naam, huyo alishakuja nyumbani kwangu.
Wewe unavyoifuatilia unaifuatilia fuatilia vipi tamani, lakini nimeuliza tu.
Mimi kama afande nimekuja kutimiza majukumu yangu.
Ndio.
Nimepewa sababu zote na mwenyekiti, nikakutana na Dudu Kila. Kwa hiyo kuna mipango ambayo naipanga, mwisho wa siku nitajua mimi cha kufanya. Kwani hasa kuna nini? Maana naona muna
Nilikuwa napataka hapo. Unajua wewe bwana, wamefika fika tu hujajua.
Ndio.
Wamekuingiza kuingiza kwenye ule ugomvi, uelewi.
Unabeba ngombe si wako. Na hautoweza.
Bwana, acha tukwambie.
Ndio.
Dudu Kila na huyu mwenyekiti wana ugomvi wa muda mrefu wale. Muda kweli kweli.
Chanzo ni nini?
Oh, mwambie bwana.
Chanzo bwana, mwenyekiti yule alimpa pesa nani? Dudukila.
Dudu Kila.
Ya nini?
Amlimie shamba lake. Sasa Dudukila yule kama unavyomjua ni mtu wa
Kaenda kupiga mtungi.
kaenda piga tungi.
Shamba la watu hajalima.
Kama kawaida.
Hajalima. Yeye bwana akachukua pesa, akachukua mfela wake kila mtu. Lete mbili, lete moja, lete tatu.
Anaagiza tu.
Anaagiza.
Shamba hajalima.
Shamba hajalima, pesa kamaliza, kazi hajafanya. Ndio ugomvi wao mkubwa huo.
Ila kwa anavyosema mwenyekiti, sijui yeye ni mchawi, sijui ni muizi, ni mgomvi yake kaka watu. Sio mgomvi, sio muizi, ila ugomvi wao mkubwa ni huo.
Sasa huyu mwenyekiti ni mtu wa serikalini na huyu Dudukila ni raia.
Ni raia.
Kwa hiyo wameshindwa kukaa chini wanakijiji na wakalizungumza hili swala wakalimaliza.
Ndio ujue kuwa yule mzee yaani kidogo chenga na yule mwenyekiti wake, udhaifu wake mkubwa ndio huo.
Sasa tumeshangaa wewe mwenyewe unaingia tu hujui hata chanzo no, mambo yenyewe kama haya.
Mimi sio kama naingia tu. Mimi nafanya vitu kutokana na majukumu ya kiserikali.
Jamani bwana, tumelopoka.
Na huyu mzee mwenyewe hata pia sio mzuri. Mzee mbaya hatari.
Huyu mwenyekiti
Huyu mwenyekiti unemjua wewe.
Huyo huyo.
leo hii kawa mchawi.
Huyu unemjua wewe.
Huyo huyo kaongea huyu lakini huyo huyo. Ndio hivyo bwana. Lakini ndio maana tumekutafuta tukwambie mambo yenyewe kama hayo. Wewe unaona unaingilia vitu wenyewe hujui. Basi ndio hivyo.
Mimi sio kama nimeingilia, mimi nafanya kazi kutokana na majukumu ya kisheria.
Nimelopoka.
Haya ni majukumu ya kisheria. Nimetoka mjini mpaka nakuja kijijini kwa swala hili. Kwa kuwa mmenijulisha, mimi nitaongea na wakubwa wangu, tutajua jinsi ya kulimaliza hili swala. Mimi nashukuru sana kwa taarifa zenu na niwatakie mchana mwema.
Nawe pia kazi njema, tunashukuru kwa kutuelewa.
Tunashukuru bwana.
Hapana.
Naam.
Nimekuita. Nimekuita, nataka kazi yangu moja unifanyie.
Ipi mkuu?
Kuna mtu nani
Dudu kila.
Dudukila, si Dudukula.
Ndio. Kila.
Dudukila. Popote utakapomuona mkamate na uniletee.
Yaani nimkusanye nikuletee.
Ndio.
Sahihi, mimi nimekuelewa na nitaifanya hiyo kazi kwa ukamilifu.
Ole wako usimlete.
Mimi siwezi kushindwa. Nitajitahidi, nitamkamata na nitamleta kwako.
Ole wako usitekeleze.
Hapana mheshimiwa, mimi nitafanya kazi yangu kwa ukamilifu na nitaitekeleza hili swala mapema haraka iwezekanavyo.
Nashukuru kwa kunielewa.
Asante mkuu.
Haya.
Kazi njema.
Sasa
Sawa mkubwa, nimekuelewa. Haya. Bibi.
Oh.
Vipi?
Safi, habari yako?
Safi, hali vipi?
Nzuri.
Naona una nawili.
Ndo kama hivi kawaida yangu leo.
Usipoteze muda. Vipi umenionea huu Dudukila?
Hii Dudukila ndio nimemuona.
Ehe.
Nimemuona mitaa hapo chini tena yupo na panga kaka.
Yuko na panga?
Anakwenda kwa mwenyekiti.
Sasa sikia, mimi acha nimpitie rafiki yangu tuweze kumfuatilia.
Basi poa.
Haya sawa, nashukuru.
Haina shida.
Haya.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Njoo. Nakuja tusalimiane. Unajua mimi mpango wa kufuatana na wewe mzee mimi sitaki. Na nishakwambia tokea muda. Mimi mpango wa kufuatana mimi na wewe sitaki. Asa leo mimi nimekuja kikazi. Siku zote natanyaga, leo nimekuja kikazi. Na kulima.
unaweza au?
Sana yaweza, mimi niko vizuri.
Unaweza?
Unasemaje? Wewe unasemaje? Unasemaje? Nini? Sasa hii jamani, nini sasa? Nimefanyaje sasa mimi?
Tulia. Funga.
Na
Tulia bwana. Tulia.
najua mlichokianzisha jua hapa kiishi mnajua hichi.
Tulia, wewe tulia bwana. Kitaishia kaburi.
Mimi ndo mwenyekiti wa mji huu na
Wewe mwenyekiti.
Wewe unacheza na serikali.
kijiji.
Sawa, mimi ndo Dudukila.
Funga kamba, funga kamba. Unaitania serikali wewe.
Mnaona?
Tunaona.
Mnafahamu mbuzi hapo?
Kondoo.
Mnafugaje hivi? Ndio nini sasa?
Mwenyekiti njoo.
Ndio nini sasa? Si unaona serikali hii serikali kweli. Sasa mimi jamani mmenipeleka wapi sasa? Asi mambo tuyaongea ishe basi.
Yanaishia huku mbele sasa.
Tutaongea mbele ya safari kwa siku zote uko watu kwa.
Yaani damu ajabu. Wewe ugomvi unaochokozaga hapa kilabuni siku utadundwa wewe. Alafu mimi nitakuwa naangalia tu hivi macho.
Wakunipiga mwenyewe nani wewe?
Mbona juzi Asha kana kukupiga?
Hajataka kunipiga. Nimeamua tu swala liishe tuendelee na maisha. Mimi kitaka kumpiga usingempiga. Shola kwa msaka hivi na kiungo mkabaji. Sipigwi ovyo. Sababu naambia toka sijaanza kuolewa mpaka nimeolewa.
Dada mimi napigana, isitoshe sasa hivi nina kiungo mkabaji wangu. Nikichokoza ugomvi nikiona nimeshindwa mume wangu, ubavu wa pili.
Aya, kwa mfano mumeo siku akifa.
Kupata leo mwenzangu. Mume wangu mimi kaeka mikataba karibia 20 na Mungu. Hata leo kwa ajabu.
Aya bwana, mimi nipo hapa, siku utakaposhikwa na kupigwa nitakuwa nakuangalia.
Wakushika hakuna bado. Usiniombee. Wakunishika mimi mtaa hakuna. Salama. Umekuja leo umenipata hadi huku.
Shemu.
Kunywa kwanza.
Shemu, nina taarifa. Alafu mbona mnakunywa hapa?
Wewe unataka tumwage.
Hapana. Huu muda ni labda kukaa nyumbani kufanya kazi, na isitoshe tuna taarifa zote kuhusu mume wako.
Taarifa gani hizo?
Kila na taarifa naye.
Mimi natoka mume wangu nimemwacha salama.
Licha ya salama, ila taarifa kwamba mume wako amekamatwa. Na hivi nimeamua kukuletea taarifa kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu. Nilikuwa simfahamu.
Wewe uonge sana. Kakamatwa na nani na yuko kwa nini?
Amekamatwa huku mtaani na wagambo wagambo.
Hili ndio nilokuwa naliongeaga mimi. Umeona madhara yake haya?
Umeona shemeji, alafu unakaa unakunywa.
Basi twende sasa, hapa tunasubiri nini?
Sawa, twendeni, ila sio tabia nzuri kunywa.
Ngoja basi mimi nikaeke chupa huko.
Wenye usiniongezee na nilo mawazo.
Endapo hujui mume wako ana hali gani huko.
Twende nikamuone mume wangu kama yuko salama sawa. Kwanza namkamata kwa kitu gani jamani, mbona polisi wa Tanzania wamezidi?
Sielewi mwenyewe, yani nimemkuta kwa pilika pilika, yani anayomshika sijui kama atakuwa mzima.
Wewe kwa ukashinda kumtetea mwenzio.
Mimi sijui kisa wala sijui ugomvi, ndio maana nikakutaka twende shemeji.
Twende twende, usiongee sana. Twende twende nikamtoe. Yaani dunia sasa imebadilika.
Twende shemeji.
Yaani wewe unashindwa kumtetea mwanamume mwenzio uje kunifuata mimi.
Shemeji, maneno ya nini? Hebu twende kule shemeji.
Wewe usiniambie maneno ya nini, mimi ndio mwanamke nimekaa kuna na leo sasa hivi.
Hem, twende bwana.
Unakuja kunifuata twende kwa mume wako.
Shemeji.
Mume wako kakamatwa wewe una mavi nini?
Shemeji.
Ungemtetea wewe.
Damu ajabu. Damu ajabu.
Unatokea wapi huko na jua kali?
Nimetoka hapo nina. Haya, vipi mwenzangu?
Salama vipi?
Poa. Vipi za kwa kituoni?
Kituoni uko mbaya kama sio mbaya, nzuri.
Imekuwaje kwa kituoni?
Hamna hata jema ndugu yangu.
Kwa nini?
Ndio hivyo, bado wamemshikilia. Kumbe bwana yule baada mbali na kuchukua pesa za watu, kaendelea kumshikia mwenyekiti panga. Mwenyekiti ndo katetea maa tena.
We.
Pesa kachukua, kazi hajafanya, panga kaenda kumshikia mwenyekiti. Kwa ndio polisi wamemshikilia. Kwa sisi hatuna cha kufanya sasa hivi.
Ponyi mmefikia wapi na familia yenu?
Uwe mwenyekiti umemwona alivyokaza. Mtu mwenyewe ushamba mwenyekiti. Kuna ujema gani hapo? Yaani hakuna jema. Wao wamekaza msemo mpaka pesa itoke. Pesa hiyo mimi nitoa wapi?
Ponyi mmefikia wapi na familia yenu?
No, familia ongee nini? Wanasema sisi tunaendekeza pombe. Shoga yangu kuna familia pale ya kumsaidia mtu akiwa na matatizo. Na mimi ndo unavyonijua shoga yako sina pesa. Hapa hiyo hela kuja kilabuni leo sina.
Yaani hicho
Sasa umechukua uamuzi gani?
Sina uamuzi, watakachokea mwaondo hicho. Wakisema pelekwe jela sijui kwa hiyo pesa sawa, wakisema wamwachilie sawa. Kwa sababu tena nimeenda hadi kwa ndugu zake. Hakuna chochote, au unaogopa? Hakuna chochote anachokifanya.
kweli. Najua amejitafutia matatizo sana.
Wanasema hizo ni pombe zenu.
Huu mtihani.
Yaani amejitafutia matatizo.
Ndio hivyo ndugu yangu, wewe hata tukafikiria tunafanya nini hapo, itakapokuwa hivyo basi tutajua.
Tutaambizana. Ah bwana, basi tutakapokuwa tutajuzana. Haya. Haya.